Naitwa Mussa Biboze, namwakilisha mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Nafikiri nitumia nafasi hii kujaribu kuelezea jinsi gani bandari zetu za TPA zinahudumia mizigo hii ambayo tunasema ni mzigo hatarishi. Bandari zote duniani zinaongozwa na miongozo ambayo inatolewa na taasisi inayosimamia shughuli za meli duniani na bandari ambayo ni IMO. Kwa hiyo shughuli za kibandari zinafanana, yani kwa maana ya kwamba utaratibu za uhudumiaji wa mizigo zinafanana. Tofauti inaweza kuwa tu labda bandari moja na nyingine, labda ni miundombinu ambayo ya ndani ya bandari na mifumo ndani ya bandari katika kuhudumia mizigo, lakini kwa maana ya taratibu zinafanana, kwa maana kwamba wote tunatumia taratibu ambazo zinatoa miongozo inayotolewa na IMO. Kwa hiyo kwenye swala la usafirishaji wa mizigo hii ya hatarishi, IMO wao walitoa wana miongozo ambayo imetoa ambayo inaelezea usafirishaji wa mizigo hatarishi kwa njia ya maji. Lakini sababu mizigo hii hatarishi inasafiri kwa njia nyingi, kwa hiyo kuna vyombo mbalimbali, taasisi mbalimbali za Umoja Mataifa zimekuwa zinatoa miongozo kulingana na njia ya usafirishaji wa mizigo. IMO inasimamia usafirishaji wa majini, lakini kuna usafirishaji wa mizigo ambayo inatembea kupitia barabara. Kuna kanuni zinaitwa ADR ambazo zenyewe ni za kimataifa, zinaelezea kabisa mzigo hatarishi unaosafiri kutumia barabara, taratibu zake ni ABC. Mizigo pia inayotumia reli, kuna kanuni za kimataifa zinaitwa RID ambazo zinaongoza miongozo yote ya usafirishaji ya mizigo hatarishi inayotumia reli. Na hata anga, ICAO pia imetoa taratibu ya usafirishaji wa mizigo hatarishi. Kwa hiyo hizi taratibu kwa maana ya sisi bandari, kwa sababu bandari ni biashara ya kimataifa, lazima ufanye kwa utaratibu wa kimataifa. Tunafanya biashara na meli ni za kimataifa, haziji bandari ya Dar es Salaam tu, zinaenda na bandari nyingi. Kwa hiyo lazima taratibu zifanane. Kwa hiyo na sisi kama bandari, taratibu zetu tunazofuata ni taratibu za kimataifa za usimamizi wa mizigo, upakuaji na utunzaji. Lakini pia kuna taratibu, kuna mamlaka za ndani ambazo za ndani ya nchi ambazo pia zinatuongoza kutupa pia miongozo mbalimbali ya jinsi ya kusimamia mizigo hii. Nafahamu kuna mamlaka nyingi za udhibiti ikiwepo mkemia mkuu wa serikali ambaye naye anatupa miongozo mbalimbali ya ushughulikiaji wa mizigo hatarishi. Kuna mamlaka inayosimamia nguvu za atomic kwa maana TAEC, na wenyewe wanatupa taratibu mbalimbali za usimamiaji wa mizigo ya aina ya radioactive. Kuna TDMA, ziko mamlaka nyingi ambazo kwa kweli tunashirikiana nazo, tunafanya nazo kazi na masaa 24 tuko nao ndani ya bandari, wana ofisi zao, tunashirikiana nao kwa maana kwa ushauri na kutumia miongozo yao.
Majina yangu naitwa Sadick Yusuph, natokea katika kampuni ya usafirishaji ya Freight Forwarders Tanzania Limited. Mambo mengi yamezungumzwa na wenzangu waliotangulia, lakini mimi kama msafirishaji hususan wa kemikali hii ya cyanide ambayo ndiyo sumu na tunayoamini kwa hakika clip inayotembea inaimaanisha, nitazungumzia kipengele hicho sana. Freight Forwarders ni kampuni ya kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati kutambuliwa na taasisi ya kimataifa ya usafirishaji wa hii kemikali sumu ambayo ya cyanide. Taasisi hii inaitwa International Cyanide Management Institution ambayo ina makao makuu yake Marekani, na huwa inatambua kampuni hizi kutokana na uwezo wao wa kusimamia katika hali ya salama zaidi wa hii kemikali ya cyanide. Na niwaambie, tukizungumzia katika usafirishaji wa kemikali hii sumu kwa upande wa migodi hii ya dhahabu, migodi ya dhahabu ya Tanzania yote tunahudumia na kampuni yetu, na tunahudumia kutokea Tanzania pamoja na Mombasa. Kwenye Klipu inayotembea wanataja kampuni ya Transist. Transist ni kampuni tanzu ya Freight Forwarders. Kwa hiyo ndio maana nasema Freight Forwarders ilitambuliwa kama ni kampuni ya usafirishaji ambayo ina comply na zile taratibu za kimataifa za kusimamia hii kemikali sumu kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tunahudumia hiyo pati yote. Na inawezekana hata anapomaanisha kwamba huwa wanafanya hivi wanafanya hivi, ndivyo tunavyofanya hata hapa Tanzania, kama ambavyo imeshajibiwa na wenzangu kwamba hatufungui kemikali sumu hapa Tanzania. Hatusafirishi kemikali sumu loose kutokea kwenye container. Niwaambie tu kwa kifupi sasa jinsi gani kama wasafirishaji tunavyo comply na sheria ya Tanzania ya kemikali ICCA ya mwaka 2003 pamoja na regulation yake pamoja na hii code ya kimataifa ya usimamizi wa cyanide. La kwanza, kabla ya kampuni kusajiliwa, kama ambavyo mkurugenzi amesema, inatakiwa itoe maelezo ya kiuwezo iliyonayo ili iweze kuridhiwa kufanya kazi ya usafirishaji. Na kwa sisi ambao tunasafirisha kemikali hizi za sumu, tunatakiwa tuonyeshe uwezo kama ambavyo imezungumzwa wa jinsi gani tutasimamia hiyo kemikali. Tunafanya kitu moja tunaita risk assessment. Katika humo tunachanganua changamoto zote ambazo zinaweza kutokea wakati wa usafirishaji, na kupitia humo tunatengeneza kitu moja inaitwa contingency plan ambayo tuna submit kwa mamlaka ya mkemia, lakini pia pamoja na hiyo mamlaka ya kimataifa, ili kuonyesha ni jinsi gani tunaweza kusimamia hiyo kemikali kwa usalama, na hata kama ikitokea tatizo ni jinsi gani tunafanya kuhakikisha haileti athari. Kupitia hizo taasisi mbili tunapata usajili. Katika contingency plan yetu pamoja na mambo mengine tunazungumzia ni jinsi gani tuna manage team zetu katika usimamizi, kwa maana hapo tunazungumzia training za watu kuanzia maofisa wanaosimamia zile kazi pamoja na madereva ambao wanaendesha hizi gari. Mafunzo kama awali zilivyozungumzwa, kuna mafunzo ya mkemia mkuu ambayo ya kuwafundisha madereva wanaosafirisha kemikali, ambayo sisi tunatafsiri kwamba utambuzi wa jumla wa kemikali. Lakini wanaporudi tena maofisini kwetu tuna program maalum ambazo tunawaelimisha hawa madereva jinsi ya kusafirisha kemikali ya cyanide ambayo ni sumu kwa usalama na majukumu yao ikitokea dharura. Pamoja na hayo, tunaandaa kutokea kwenye ule ule mpango wetu kazi au contingency plan yetu, tunaainisha vifaa kinga na vifaa tiba ambavyo tunatakiwa tuwe navyo.